Ukweli ni kwamba Fadlu Davids amewaambia viongozi wa Simba kwamba kwa dirisha hili dogo, kipindi cha usajili hawezi kumsajili mchezaji yoyote. Wachezaji waliokuwa nao wanajitosheleza, na kitu pekee ambacho anafikiria kukifanya ni kuboresha zaidi viwango vya wachezaji kuliko kuingiza mchezaji mwingine yeyote. Aina ya wachezaji ambao anawataka kwa dirisha hili dogo la usajili, Simba hawawezi kuwapata kwa sababu wengi wao wanatumikia timu zao na ni ngumu kwa kipindi cha dirisha dogo kuweza kufanya nini, kuwaachia. Kwa hiyo hawawezi kupata best player ambaye ana uwezo wa kuingia moja kwa moja kwenye kikosi na akawapa kitu. Kwa hiyo amependekeza mpaka dirisha kubwa la mwezi kiangazi ndio at least Simba waingie sokoni kwenda kutafuta wachezaji wengine. Lakini ukisikia mtu yeyote anakuambia kwamba Simba Sports Club wanasajili kwa dirisha hili dogo, huyu atakuwa ni muongo. Ikitokea labda ni emergency baada ya hapa leo, kwa maana ya mechi ya Singida Black Stars na mechi zingine zinazokuja, kama mwalimu atajiridhisha na kuona kwamba bwana kuna uhitaji huo sana wa lazima, inawezekana akapeleka mapendekezo. Lakini mpaka leo hii mimi ninaongea na wewe hapa, mwalimu Fadlu Davids amependekeza issue ya Simba Sports Club kuingia kwenye dirisha la usajili la mwezi kiangazi. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo kama ulikuwa unasikia kusema tetesi labda Simba anahusika nini, hizo ni biashara za mawakala. Lazima kuna muda wa wauze wachezaji wao ili at least biashara iende. Lakini Simba na kuhakikishia hawezi kufanya sajili dirisha hili dogo.
Mashabiki wameenda mbali zaidi wakitaka Simba Sports kusajili katika eneo la umaliziaji. Simba limekuwa kama hawafanyi vizuri washambuliaji wake, pia katika eneo la namba 10 za Charles Ahoua, licha ya namba zake kuwa nzuri, magoli 7, assist 4.
Kuna kitu kimoja ambacho mimi nafikiri watu wengi wanapaswa kukielewa. Unajua football ni science. Ni science ambayo haihitaji tu haraka haraka kuweza kumhukumu mchezaji na mwisho wa siku uweze kutafuta replacement yake na uweze kupata unachokihitaji. Tuje kwenye numbers. Steve Desse Mukwala ambaye anasemwa kuhusiana na kiwango chake cha kawaida mpaka hivi sasa ana goals 5. Mshambuliaji huyo. Leonel Ateba pia ana goals 5. Sio, unanielewa vizuri? Jean Charles Ahoua ambaye anasemwa ana goals 6. Ana goals 7. Simuelewa vizuri? Umeona, hiyo ni safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club kwa maana ya attacking midfielder pamoja na wale strikers. Wote wana goals kuanzia 10 plus kwenda juu. Top scorer wa ligi yetu ni Elvis Rupia ambaye ana goals ngapi? 8. Si umeelewa vizuri? Niambie wewe sasa ndio ungekuwa kocha hivi sasa, unasikia baadhi ya watu na mashabiki wanawasema washambuliaji wako kwamba hawafanyi vizuri na ikiwezekana waachwe. Wewe ungechukua hatua gani ikiwa na numbers kama hizo na top scorer wa ligi yetu ana goals 8? Wewe unaamini ni mshambuliaji gani bora Tanzania hapa ambaye Simba wakienda kumchukua anaweza akabadilisha upepo uliopo hivi sasa? Wewe nikuulize hilo swali. Kwa hapa Tanzania, kwa Fiston Mayele na kuhakikishia Simba hawawezi kumsajili. Gharama yake ni kubwa mno, ni ngumu. Sio Simba, klabu yoyote Tanzania haiwezi kumsajili Fiston Kalala Mayele. Mpaka hivi sasa ninavyokuambia, Kaizer Chiefs wamepeleka randi milioni 20 sawa sawa na bilioni 2.5 plus kwa ajili ya kumhitaji Fiston Kalala Mayele. Niambie, kuna klabu gani Tanzania ina uwezo wa kutoa hata bilioni 1 kwenda kumsajili mchezaji mmoja? Kuna mchezaji gani? Hata Azam bado hawajafikia huko. Simuelewa vizuri. Yaani kila klabu ina policy yake, namna ambavyo inaweza ikatengeneza timu yake, labda kuanzia kwenye timu za vijana ikatafuta wachezaji ambao wana uwezo, lakini sio kwa kiwango hicho. Kuna stage hata wao wakifika wanasema hapa tunakoma, hata kama ni matajiri kiasi gani. Azam bado hawajafikia kwenye nani, kwenye gharama za kuweza kumnunua mchezaji kwa zaidi ya bilioni ama hata bilioni 1 kwenda mbele. Hiyo nakuhakikishia kwa Tanzania hakuna. Kwa hiyo Kibongobongo, ukiwa na Leonel Ateba ambaye anakupa goals 5 mpaka hivi sasa, ukiwa na mtu kama Steve Desse Mukwala ambaye anakupa goals 5, bado ni washambuliaji ambao unapaswa kuvumilia at least kwa nusu hii msimu. Na ukitaka kujua hilo kwamba Simba wamekuwa sio wavumilivu, angalia kwenye madirisha hayo wamepita washambuliaji wangapi na Simba wamefeli kwa kiasi gani. Alikuja hapa Pa Omar Jobe, watu wakasifia sana, unakumbuka? Ikatoka pressure nje wakamwacha. Yaani walimsajili dirisha dogo, alafu ilipokuja majira ya kiangazi wakamwacha. Unafikiri Simba walitumia kiasi cha fedha kiasi gani kumsajili na kuvunja mkataba wake? Mashabiki walishawahi kujiuliza kuhusiana na gharama ya fedha inayotumika kumsajili mchezaji na kumvunjia mkataba? Walishawahi kujiuliza hizi fedha ambazo Simba wanavunja mkataba na wanazoenda kununua wachezaji, Simba wanazitoa wapi? Walishawahi kujiuliza hicho kitu? Lakini mpaka leo nikikuuliza, Simba Sports Club waliwahi kukamilisha issue ya masuala ya transformation kuhusiana na kumkabidhi Mo timu? Ina maana fedha zote hizi zinatoka kwa mfadhili ambaye ni Mo. Siku Mo akija kusema nimeinunua Simba, watakataa? Sijui tunaelewana vizuri? Kwa kwangu mimi nafikiri kuna haja ya mashabiki wengi kuelewa mpira, kuacha miemko, kutuliza akili na kuwapa muda wachezaji ili waweze kupata out of the best, wanasema out the best of, ili waweze kuenjoy vipaji vyao. Bado Simba Sports Club ukiangalia kiufundi haijakamilika, na hii inatokana na kiwanja cha mazoezi. Mwalimu anatakiwa atengeneze hizo chemistry, coordination, sio vizuri, wachezaji waanze kuelewana tabia. Kuna wachezaji pale wamekuja hawajui kuzungumza hata Kiingereza, wanazungumza Kifaransa tu. Ndio kwa mara yao ya kwanza wanaingia kwenye ardhi ya Tanzania, wanahitaji kuadapt mazingira. Hivyo vitu ushawahi kuvifikiria? Ni vitu ambavyo kama mchezaji hakuweza kuendana navyo hawezi kuperform. Kuna mchezaji anakuja sio kwa sababu ya kiwango anashindwa kuperform, ni kwa sababu ameshindwa kucope mazingira ya sehemu fulani. Kwa hiyo hiyo yote inahitaji muda, kwa sababu Simba wako kwenye process ya kutengeneza timu, wanahitaji kuwapa muda hao wachezaji. Sasa at least unaona wamefanikiwa kwenye hii nusu msimu, mshambuliaji amefikisha hata goals 5. Wewe uone ni hatua kubwa? Sijui nielewa vizuri?
Ya, nakuelewa.
Tunafahamu mmoja kati ya washambuliaji ambao wamefanya vizuri kwenye ligi yetu ni Prince Dube. Sijui nielewa vizuri eh? Akiwa Azam FC ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanafikisha numbers nzuri kuanzia 10 plus goals kwa maana ya usaidizi wa magoli, assist pamoja na kufunga. Wewe unafahamu hapa katikati alichokipitia hapa. Huyo ndio mchezaji ambaye amezoea mazingira ya ligi yetu ujue. Kapitia mazingira magumu mpaka hivi sasa unaona ameanza kukaa sawa.
Kaombewa.
Mpaka kuombea watu wamebidi wamchukue wampeleke kwa mchungaji, baba wakapiga maombi. Hali tete kaka. Mpaka watu wakahisi kwamba mwamba anapigwa misumari. Kila kitu kina wakati my brother. Kwa hiyo mashabiki wa Simba kama wana mihemko wanapaswa kutuliza. Waache wachezaji waanze kupata hicho kipindi cha kuzoea kwanza, adaptation period. Baada ya hapo waanze kuwahukumu. Hata Joshua Mutale, yaani mimi siamini Joshua Mutale kutoka alipotoka akiwa na kiwango kizuri. Mimi bahati nzuri naziangalia ligi nyingi sana barani Afrika, hasa za nchi za Kiarabu pamoja na ligi ya Zambia, kwa sababu kuna moja kati ya kingamuzi inaonesha ile ligi. Watu hawaangalii, watu hawapendi kufuatilia. Leo sisi wewe ukiniletea mimi mic nikizungumza hivi watu wananiona muongo. Lakini sio muongo kwa sababu mimi nafuatilia, naangalia, wewe unaangalia. Nikuuliza wewe unaangalia, unaangalia, unafuatilia, unamjua huyu. Ila mimi nachukua muda wangu nakaa chini naiangalia ligi ya Zambia. Kuna muda nilikuwa nakaa chini naiangalia ligi ya Angola, Jilabola. Watu hawaoni, si mla vizuri. Kwa hiyo unamuona Joshua Mutale alipokuwa Power Dynamos alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Na mimi nikasema at least Simba amesajili huyu anaweza kaongezea kitu, sharpness yake, uwezo mkubwa wa kufinish, ana uwezo mkubwa wa kutengeneza, angeweza kuwasaidia Simba. Lakini kwa bahati mbaya amekuja, unaona pressure imekuwa kubwa, umeona kuadapt mazingira, amechelewa zaidi, bado hajaendana na falsafa za mwalimu, unaona ana struggle kwenye timu, anahitaji muda.
Mashabiki wameenda mbali zaidi kuhusiana na Joshua Mutale, watu wanamtaka waze Simba muondoshe, watafute mtu mwingine.
Ndio hizo haraka haraka ambazo mimi kila siku nakwambia kwamba watu wanataka Joshua Mutale aondoke. Thamani ya Simba iliyotumia kumsajili Joshua Mutale watu wanaijua.
Mkataba wake ukoje? Je, mnafahamu aina ya fedha wanazolipwa? Mnajua zinatoka wapi? Hata huyo Messi mwenyewe, si yule vizuri, wakati anaanza haikuwa haraka hivyo, tayari Messi ni mchezaji bora dunia. Zilikuwa ni hatua hatua hapa, alipotoka hapa kaenda hapa. Kuna muda alipewa nafasi na Frank Rijkaard, akaja na Pep Guardiola akampa nafasi, akaendelea kumwamini, wakapita makocha wengi wakina Tata Martino, ndio Messi tukamuona Messi bora ambaye leo hii anamiliki zaidi ya tuzo 8 za Ballon d'Or. Sijui tumeelewana vizuri? Kwa kwangu mimi naamini Joshua Mutale na wachezaji wengi wa Simba kutokana na ugeni wao na wingi wa wachezaji wapya kwenye kikosi wanahitaji time.
Simba Sports leo anashuka dimbani dhidi ya Singida Black Star. Watu wanakuambia ni mchezo mgumu ambao Simba inabidi akabiliane nao siku hii ya leo pale mjini Singida.